Kwa jina naitwa Grace Francis, natokea hapa hapa Mwanza.
Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuja hapa mwaka jana, nilikuwa nasumbuliwa na kichwa sana tangu mwaka 2008.
Ndio.
Nilipoanza kujenga nyumba yangu, ilikuwa ya pili. Ilipofika kwenye lenta, nikaanza kuugua na kupata shoti ofisini.
Oh.
Baada ya hapo nikasema kwani kujenga kitu gani? Lakini huku kichwa kinauma, kichwa kinauma, kichwa kinauma. Sasa mwaka 2022 nilipokuja hapa nikasema Mungu, mimi nataka kile kinachonitesa kiniachie.
Ndio.
Yaani kile kichwa kikiuma huwezi kufanya kazi yoyote. Hata kazini unaomba ruhusa.
Oh.
Baada ya hapo nilipokuja hapa, siku ya kwanza nikafunguliwa, siku ya pili nikafunguliwa, siku ya tatu nikafunguliwa. Mkutano ulipoisha, fahamu zikanirudia.
Fahamu zikakurudia. Oh.
Nikaikumbuka nyumba yangu.
Unaona?
Nilipofika kule kwenye nyumba, majirani wanasemaje? Si tufikiri labda mwenye hii nyumba alishakufa. Maana tayari ishakuwa miaka 15 sijakanyaga, yani nakuwa na hofu na woga kwenda kwenye ile eneo. Na wakati niko hapa hapa Mwanza, ni Nyamongolo hapo nilikuwa najenga.
Oh. Oh.
Basi baada ya hapo pia napenda kumtukuza Mungu na kwa hili jambo nikaolewa. Baada ya kuolewa nikaota ndoto kama watu wanavuta kitu hapa kwenye kifua.
Kwenye kifua.
Walipovuta kitu hapa nikabadilika kwenye ndoa yangu. Nilikuwa mkali, unaona?
Ukawa mkali kwenye ndoa yako.
Yani kuwa mkali kweli, nilikuwa na hasira. Hilo jambo nimefunguliwa baada ya mtumishi kufundisha ndoa na ufahamu. Yaani hata jana mwanaume ngaji hajaweza kuja kwenye mkutano, yani amefurahi, anaona moyo wangu umebadilika.
Pe Yesu makofi mazito kabisa. Oh. Kwa hiyo ulipofunguliwa sasa usikii tena ugomvi
Yani kuna roho fulani hasa hasa wamama wanajua kwenye chakula cha usiku, yani nakuwa mkali afu nakuwa na nguvu. Na wakati mume wangu ni mrefu mnene, lakini nikimshika namwambia mimi sihitaji.
kwenye chakula cha usiku. Ah.
Lakini namshukuru Mungu. Yaani sasa hivi najisikia vizuri, yani niliondoka hapa niko vizuri.
Mpe Yesu makofi kabisa kama umeelewa kama mimi.
Kwa hiyo ndo hayo namrudishia Mungu wangu utukufu, maana nilikuwa na hali mbaya, nilikuwa na hali mbaya, nilikuwa nachekwa, nilikuwa nadharauliwa, nilikuwa nakataliwa.
Mungu akubariki sana.
Kuna watu nimewasomesha walinitenga, lakini Yesu kanifungua.
Oh.
Na najua mwaka kesho Mungu atanitendea mambo makubwa zaidi yale aliyofanya. Na ile nyumba nimepata mawazo niiendeleze ili watu wakae.
Yuko Nyamongolo. Nenda ukajenge mama na ukafanikiwe na mume wako, ndoa yenu ikawe ya baraka na Mungu awainue sana.
Amina. Amina.
Mpe Yesu makofi.
Amina.
Sijui kama unaelewa kitu anachosema. Anasema chanzo cha kuanza kuleta shida, aliota kama mtu ananyofoa kitu hapa. Unaondolewa upendo, unaachiliwa ghadhabu. Unasikia? Sasa wengine wameondolewa ufahamu, wakaachiliwa vitu vibaya. Wengine wakaondolewa nafsi zao, zikapelekwa mahali pa kuteswa, kila mtu anakuona. Na ukiingiziwa roho yoyote ile kama anavyo huyu dada, mafanikio naye yanaondoka. Miaka 10 na ngapi? 15 amejenga hapo Nyamongolo ambao tunaweza kwenda na miguu. Na yuko hapa. Ofisini kwake anasema, kazini anasema pesa zinapotea, ndoa nayo inaleta shida, nyumba hakuna wa kuendeleza. Asikiaye na afahamu. Lakini ana dini yake nzuri tu kama ya kwangu. Na ukienda huko wengine wanakuambia unaenda kufanya nini huko kwa Sumbe? Umekosa mahali pa kwenda. Ninataka ni wastahi. Njooni kwa Yesu, Mungu awafungue mkawe baraka huko. Ana wengine wananiombeaga dua mbaya. Mimi nataka niwaambie itawarudi. Yesu ana haja ya kufungua watoto wake. Kupigana kwetu si katika damu na nini? Haya.